Kabla hatujajifunza, hebu tumwite Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu sana, hata sasa ni mkuu mno. Wakati huu watu wako tunaenda kujifunza neno lako, na mimi nasimama kama mjumbe wako kuwaletea watu wako habari hii. Basi Mungu, onekana katika yote, ukimgusa mmoja mmoja atakayesikiliza ujumbe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutakuwa na ujumbe mfupi sana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 5 hadi wa 7. Nasoma. Hao thenashara aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Yesu Kristo wakati anaondoka akaacha maagizo kwa wanafunzi wake kwamba ni vizuri kwenda kuhubiri Injili. Katika huko mtakakoingia ni vizuri mpite, msiende kwa mataifa, mpite kwa kondoo waliopotea. Mkifika huko hubirini kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hilo ndio neno la kuhubiri. Baada ya kuhubiri maneno hayo ya kutambulisha ufalme wa Mungu umekaribia, takaseni wenye ukoma, pozeni magonjwa yote, fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni bure. Anapoelezea habari ya kwamba wamepewa kazi ya kufanya, maagizo anayoagiza Yesu kwamba katika huduma watakayoifanya wasikubali kuwatoza watu hela, kwa sababu yeye Yesu amewapatia ile huduma bure. Sasa cha ajabu, siku za leo kuna watu wanauza huduma, wanauza uponyaji. Ndugu yangu, nikwambie, uponyaji wowote unaonunuliwa sio uponyaji wa Mungu na sio mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu huduma ifanyike bure, kwa sababu huyu anayetoa huduma amepewa bure. Huduma yenye rushwa, uponyaji wenye rushwa sio mpango wa Mungu, kwa sababu yeye mwenye huduma amekataa. Na uponyaji wowote tumeambiwa upatikane kupitia jina la Yesu, na yeye mwenye jina hilo alikataa kupokea rushwa, kutoa hela kwa ajili ya kulipia gharama za uponyaji, gharama za kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, uwe mjanja, elewa kwamba nyakati hizi ni za hatari. Kuna watu wenye kupenda pesa wakaifanya huduma ile waliopewa na Mungu kuwa ni huduma ya kupata kipato. Walipize watu kwamba kwa sababu nimekuombea umepona, ili upone ulipie 50,000, ili ubarikiwe toa 100,000, ili uinuliwe toa nini. Hiyo ni mpango sio sahihi. Yeye Yesu amesema kwa sababu mmepewa bure, toeni bure. Mtu wa Mungu, kama utafanya huduma ya Mungu ni biashara, hautamwona Mungu. Hata kama utafanikiwa sana, utainuliwa sana, lakini mbinguni hautaingia, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Mahali pote ukisoma sehemu mbalimbali, wako mitume waligoma kupokea hela.
Mtu anadai kwamba ninataka niwape hela na mimi niwe na uwezo kama wa kwenu, lakini mitume wanagoma. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie ndugu zangu, tumwamini Mungu, tuamini maandiko kama yanavyosema maandiko kwamba watu wanapokea wokovu bure na wao wape watu bure, na Yesu akaagiza kabisa kwamba muwafundishe yote, wala mimi nitakuwa pamoja na ninyi siku zote, msiwe na hofu. Kama wao wanapewa ujasiri na Yesu, na Yesu ndio anayeponya, wapi hilo neno la kupata hela la kulipia uponyaji imetoka wapi? Nikiombewa nataka niombewe, nimeombewa na Yesu bure. Ninataka nimuone mchungaji, nimuone bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaalike watu wa Mungu tuwe makini kuzipima hizo roho zinatokana na Mungu au na shetani, kwa sababu upo uponyaji wa Mungu na uponyaji wa kishetani, wote huo upo. Usipotambua utaupokea uponyaji wa kishetani ukauacha uponyaji wa kimungu. Uponyaji wa kimungu unadumu, uponyaji wa kishetani haudumu. Utashangaa mtu kila wakati ni kuombewa, ni kuanguka tu, kwa sababu yupo kwenye mfumo wa kishetani. Bwana asifiwe sana. Niwaalike watu wa Mungu kwa ujumbe huu, hebu nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wanaokutazama, wanaosikiliza, wanaomtazama mimi, ujumbe huu Mungu ukafanye kazi kwenye mioyo yao, wakafahamu kwamba wewe ni Mungu mkuu ambaye hupokei rushwa. Hakuna idadi au gharama uliyoipanga ya kutoa mapepo ni shilingi ngapi. Hakuna atakayeponywa kifua kikuu, atakayeponywa kansa. Hakuna gharama uliyoipanga, bali Yesu uliwaponya watu bure, nasi unapenda tuponywe bure, kwa sababu mponyaji ni wewe Yesu. Mungu akukumbuke watu wako hawa, ukawafungue ufahamu katika jina la Yesu Kristo, na kuamini Mungu kwamba utaenda kufanya kwa utukufu wako Mungu.